Sisi Wakristo tumefundishwa na Yesu kupendana, tumefundishwa na Yesu kuwa na huruma juu ya wengine, na tumefundishwa na Yesu tusiwe watu wanaojipenda wenyewe. Ndio unaona sisi Wakristo tangu tulipoanza mkutano huu, hii ni kitu ambayo nataka ieleweke kwanza. Tulipoanza mkutano huu, nilianza mwanzo kama mwalimu wa kwanza, nikaungwa mkono na mwalimu wa pili ambaye ni Paul, nikaungwa na mwalimu wa tatu ambaye ni Ekai, na nikaungwa na mwalimu wa nne ambaye ni Kasina, na nikaungwa na mwalimu wa tano ambaye ni Onyango, na nikaungwa na mwalimu mwingine ambaye ni Mridhi. Hapa mwalimu, tuangalie sasa kitabu ni cha Zaburi. Tunaingia kwa ibada. Yeye nilikuwa najaribu kusafisha tu.
Zaburi
Kama hao ni uadilifu watampatia Elvis akuja simame hapa afundishe. Lakini kwa sababu si uadilifu hawatampa.
Chamende ngapi? Zaburi ngapi?
95:6.
95 95:6 Inasema 95:6 inasema njooni tuabudu,
95:6 inasemaje? 956 inasemaje? Jambo la kwanza, njooni tufanyeje?
tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Ya pili, ya tatu, Kwa hivyo katika ibada kwanza ni wito ya kuwaita watu waje wamwabudu nani?
Mwenyezi Mungu.
Hapo tutakuja kuangalia ni Mwenyezi Mungu gani huyu anayeabudiwa na watu wanaokusanywa hapa wote. Maana Daudi anasema katika ibada inawakusanya watu wote. Hao watu wote inatakana wampigie Mungu magoti, inatakana waweze kumsifu Mungu. Hao watu wote kwanza, manabii wanatoa hiyo ibada hiyo. Mwalimu, Kitabu ni cha Torati 31 mstari wa 11.
Naam. Torati 31:11. Kumbukumbu la Taurati, ibada kujitenga tenga na kuweka wengine nje.
Kabisa. Hatutaki hiyo. Ubaguzi wameanzia Elvis, pia wamefika kwa wanawake. Twende.
Bwana akamwambia Musa, tazama siku zako za kufa zinakaribia.
Bwana anamwambia Musa, Unasoma ngapi?
31:14.
31:11.
Oh, 11. Walikuwa nafikiri 9:14 anasema 31:11. Israeli wote,
Israeli wote
wafikapo ili kuonekana mbele za Bwana Mungu wako mahali pale nitakapochagua uisome Torati hii mbele ya Israeli wote masikioni mwao wakusanye watu, wanaume na wanawake na watoto na mgeni aliyemo mlangoni mwako.
kabisa, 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 watu, wanaume, wanawake na watoto na mgeni, Hao wote wanakusanywa katika ibada, wanawake na wanaume, watoto, wageni, wanakusanywa, wanakuwa kitu kimoja. Lakini tutakuja kuangalia kwa Waislamu wanagawanya wanawake wanaume Tutakuja kutuambia hiyo ibada inatoka wapi, inapatikana wapi, kwa nabii gani alifanya hiyo, ama mtatuletea ile ya maombolezo, tunawasubiri hapo, ile ya matanga.
kando, kando. ile ya matanga, Oh.
Alafu mtuambie kwa msikiti huwa mnafanyanga matanga ama ni nini ndio mnafanya? Mwalimu, Tunaendelea kuangalia hiyo ibada ambaye hawa walikuwa wanafanya.
subiri.
Kwanza wanasema ya kwamba inawakusanya hao wote. Pili, wanasoma kitabu kinachoitwa Torati, na katika ibada hiyo kuna kitu ambacho kinafanyika katika kitabu ni cha Nyakati wa Pili 5:14. Anza na 12.
5:14.
Anza na 12.
Tuanze na 12. Nyakati wa Pili.
Katika hiyo ibada
tena Walawi na waimbaji wote pia,
Walawi na waimbaji wote. Kwa hivyo kwa hiyo ibada kulikuwa na Walawi na kulikuwa na waimbaji,
yaani Asafu na Hemani, na Yeduthuni, na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi wenye matoazi na vinanda, na vinubi wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda.
twende, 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 kabisa, twende, kabisa,
Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja wakisikizisha sauti moja kumsifu na kumshukuru Bwana nao kupaza sauti moja wakisema, panda na wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, maana fadhili zake ni za milele Ndipo nyumba ya Bwana Ikajaa wingu.
nyumba kabisa, moja kabisa, kabisa. ikafanya nini?
Naam, nyumba ya Bwana. Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao, kwa sababu lile wingu lilikuwa la Bwana limeshuka.
nyumba Imefanya nini?
Utukufu wa Mungu ulikuwa umeshuka,
imejaa. Kwa hivyo katika ibada hiyo inawakusanya wanaume na wanawake, watoto na wageni.
Kitabu kinachosomwa ni Torati, na pia ni nini kinachoendelea pale? Ni uimbaji. Pointi nyingine ambayo nataka tuweze kuangalia katika hiyo ibada, mwalimu.
Naam.
Katika hiyo ibada kuna kitu kingine pia ambayo ilikuwa inafanyika, ni utoaji wa zaka na sadaka. Nisaidie katika kitabu ni cha kitabu cha mwisho katika Agano la Kale.
Oh, Malaki. Malaki. Tuko hapo.
3 mstari wake ni wa 10.
3:10.
Inasemaje?
Nambari muhimu inasema hivi. 3:10.
Inasema
bila hiyo tunagura. Hapa inasema. Oh, niko kwa Mika samani mwalimu wangu.
Haya, soma andiko.
Kuna Mgalatia na furaha anajua hiyo namba. Bila hiyo dharura itapatikana hapa.
3:10 ile ya Kanyari.
Ndio hiyo.
Oh.
Sikia kuna dharura.
Haya, soma.
3:10 niko hapo. Leteni zaka kamili.
Kwa hiyo katika hiyo ibada walikuwa wanaambiwa walete nini kamili?
Zaka, walete zaka kamili.
Endelea.
Ghalani ili ikiwemo chakula katika nyumba yangu.
Kabisa.
Mkanijaribu kwa njia hiyo.
Ndiyo.
Asema Bwana wa majeshi.
Asante. Kwa hivyo Mungu katika hiyo ibada ambaye kulikuwa na uimbaji, ambaye kulikuwa na torati ndani yake, na wanawake walikuwa wanahubiriwa na wanaume na vijana pamoja na wageni, pia kulikuwa na utoaji wa matoleo, na hiyo ndio ibada ya manabii na mitume. Na Yesu mwenyewe akakuja akasemaje? 12 mstari wake na 33 Luka.
12:33 Luka.
Changamkia mwalimu.
Tuko hapo. Yesu anasema, mwenyewe, viuzeni mlivyo navyo,
Yesu viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka.
mtoe sadaka,
Kwa hiyo sasa kanisa hili la manabii na mitume wana ibada moja, ibada yao ni moja, na yule ambaye anaabudiwa si mwingine ila ni Mungu. Nisaidie kitabu cha Ufunuo.
Revelation.
14:6.
Inasema 14:6, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu.
Hiyo ndio injili ya milele.
Mwenye injili ya milele.
Twende.
Ahubiri hao wakao juu ya nchi.
Kila mmoja anayekaa juu ya nchi ndio injili inahubiriwa ya manabii na mitume, ibada ya kweli.
Watu wa kila taifa, lugha na jamaa.
Ndio.
Akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza maana saa ya hukumu yake imekuja.
kabisa,
Tuendelee. Msujudieni yeye.
Msujudieni yeye Aliyezifanya mbingu na nini?
aliyezifanya mbingu na nchi. Na nchi. Bahari na chemchemi ya maji.
Kabisa. Asante sana. Kwa hivyo injili ya milele pia inahubiriwa ya kwamba watu wakaao juu ya nchi, kila mmoja anayekaa juu ya nchi amsujudie Mungu na kumwabudu Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Nasikiliza, katika ibada ya manabii na mitume pia walipokuwa wanaomba, kuna kupiga magoti na kuna kusujudu na pia kuna kuomba kama umesimama. Hao manabii wanaeleza tena kwa upana sana. Nisaidie Qurani 3:37. Qurani 3:37 inasemaje? 3:37.
3:37.
Inasema
Al-Qur'anul Karim. Inasema hivi, wenye kunukuu na kuandika.
ndio
3:40.
3:37.
Oh, 37. Niko hapo mwalimu wangu, inasema basi Mola wake akampokea yule mtoto kwa kabuli njema, akamtukuza kukua kwema, na akamfanya Zakaria awe mlezi wake Kila mara Zakaria alipoingia chumbani kwake alimkuta au alikuta vyakula pamoja na huyo.
ndio, kabisa. ndio Unasoma ngapi?
3:37.
Endelea.
Inaendelea akasema, Mariam, umepata wapi hivi? Akasema hivi natoka kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu mruzuku amtakaye.
Ndio.
Bila kukwaza mwenziwe.
Umefika ngapi?
Hiyo ni 37 imeisha.
Aya 38.
Pale pale Zakaria akamwomba Mola wake akasema,
pale pale Zakaria akamuomba Mola wake akasema, Mola wangu, Ndio.
Mola wangu, nipe kutoka kwako mtoto mwema. Wewe ndio usikie maombi ya wanaokuomba. Mara tuendelee. Toba. Mara malaika akamlingania hali amesimama kisali chumbani.
Malaika akamlingania mara amesimama akifanyaje?
Akisali chumbani.
Kwa hivyo Zakaria alikuwa anasimama pia akifanyaje?
Akisali chumbani.
Dakika 10 hiyo ni nzuri sana. Angalia pia katika kitabu ni cha Marko.
Marko ngapi?
Marko 11 mstari wake ni wa 25.
Galatia wamefurahi hapa. Inasema hivi. Nanyi kila msimamapo,
nanyi kila mfanyapo nini?
Msimamapo na kusali.
Kila msimamapo na kusali sameheni.
Ndio hiyo.
Kwa hivyo Yesu akafundisha pia, unaposali unaweza kupiga magoti, Kwa sababu yeye mwenyewe alipiga magoti. Pili, unaweza kuomba ukiwa umesimama, kwa sababu yeye pia aliomba amesimama, na manabii pia wamekuwa wakifanya namna hiyo. Kwa hivyo hiyo si tatizo, lakini sasa nataka tuweze kuangalia kuna ibada ambaye wana wa Israeli walifanya na wakapigwa marufuku katika ibada hiyo. 32:7 kitabu cha Kutoka. Alafu kisha tuweze kuangalia Qurani. Ibada ya Waislamu je, inafanana na hiyo? Soma hiyo kwanza.
32:7. Hii mada ilitaka dakika 30. 32:7.
Soma haraka hiyo.
Yeye inasema, Bwana akamwambia Musa, Haya, shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao.
Nini? ndio Watu wamejiharibu nafsi zao kwa kufanyaje?
Kutoka upesi kuacha njia niliyowaamuru.
kabisa, Ndio
wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha,
wamejifanyizia ndama ya kufanyaje?
Ya kuyeyusha, wakaiabudu.
Ndio
na kuitolea dhabihu, wakasema, hiyo ndio miungu yako ya Israeli.
Barikiwe. Wachia hapo mwalimu. Hao watu wamepotoka njia na wakajifanyia ndama ya kufanya namna gani?
Ya kuyeyusha.
Ya kuyeyusha, tena wakaiabudu. Kwa hivyo Mungu akasema hao wamepotoka. Mungu akasema nitawaangamiza wana wa Israeli kwa sababu ya kitendo hicho ama ya hiyo ibada. Sasa nataka tuweze kuangalia hiyo ibada ambayo Mungu aliikataa. Je, Waislamu waliendelesha ama hapana? Qurani 2 aya yake ni 158.
Qurani 2 aya 158.
Soma andiko.
Inasema, hakika Safa na Marwa, majabali mawili,
na nini majabali mawili wapi?
yanayofanyiwa ibada Ya kusali huko Maka.
Kwa hivyo kule Maka kuna majabali mangapi?
Mawili.
Ambaye yanafanyiwa nini?
Ibada ya kusai.
Ibada ya kusai. Unafanyia majabali ibada. Na Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anastahili kufanyiwa nini?
Ibada.
Sasa na hao kule Maka wanafanyia majabali nini?
Ibada.
Hebu tuangalie vipi uiji wanafanya namna gani. Namlete hiyo jiwe hapa. Hebu mtu anisaidie ile jiwe ikuja hapa. Fungua vipi uiji?
Niko hapo.
Haraka sana jiwe, leta ile jiwe ikuja hapa hivi. Maana wanasema ya kwamba wanafanyia ibada majabali. Leta hiyo jiwe haraka mwalimu. Hiyo kubwa hiyo. Fanya mbio.
Tuko hapo sema.
Ndio ingine hapa. Alafu mtumishi hata wewe ukisimama hapo ufanye.
Imetosha. Imetosha mwalimu wangu.
Haya, sawa sawa. Hiyo ingine weka kando. Weka kando. Haya. Sasa kidogo wewe utasimama hapa. Soma hiyo andiko.
Wapi?
Ukurasa wa 29 mwalimu.
Oh, niko hapo hapo.
Haya, soma.
Ukurasa 29. Hajar al-Aswadi.
Hajar al-Aswadi, Jiwe jeusi.
jiwe jeusi. Kabla ya kuanza kuzunguka Kaaba,
kule mahali Waislamu wanapoenda kuiji Maka.
Kwa
Soma.
Kwa uzuri. Kwanza ni vizuri kuendea Hajar al-Aswadi.
Unaendea ile jiwe jeusi, hii ni jiwe jeusi sasa kwa mfano wewe endea karibia hapo kwa hii jiwe.
Jiwe jeusi. Lililoko pembeni mwa Kaaba.
Ndio.
Hapo songea karibu.
Unasongea karibu
ikiwa inamkinika kukaribia bila kuumiza watu. Unalikabili Hajar al-Aswadi.
Alafu unajielekeza kwa Hajar al-Aswadi.
Unaliwekea mikono.
Haya, wekea mikono kwa jiwe hii.
Na bila ya kusema unalibusu mara tatu.
Ati unabusu, unaweza kubusu? Mara moja, mara ya pili, mara ya tatu. Haya. Alafu
na kuligusisha kipaji cha uso mara tatu.
Alafu unaligusisha kipaji cha uso mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Alafu soma mwalimu.
Inaendelea kusema kuna unafuata. Tena inasema mtu urudi kwenye Hajar al-Aswad.
Alafu tena mtu unarudi kwenye Hajar al-Aswad.
Unalibusu mara tatu.
Unalibusu mara tatu.
Na kugusisha kipaji cha uso wako mara tatu.
Ndio.
Kama vile mwanzo.
Twende.
Tena utasema.
Alafu unasema juu ya jiwe hili,
Allahu Akbar,
Allahu Akbar,
Allahu Akbar mara tatu.
Mara tatu. Ati jiwe jeusi ndio Mungu mkuu kwa Waislamu. Twende.
Kisha utasema.
Alafu unasema
unaligusa jiani, utaligusa jiwe kwa mikono yako miwili.
Unagusa tena jiwe hili kwa mikono yako miwili.
Alafu utasema.
Utasema shindwa kwa jina la Yesu.
Rebosaika yanafikiri pepo ameenda. Inasema Unasema e Mola wangu.
ameshindwa. Soma. Ati unasema oh e Mola wangu. Dakika 5 nzuri hiyo.
Kwa imani yangu juu yako.
Kwa imani yangu juu yako jiwe jeusi.
Na kudhibitisha kitabu chako.
Na kudhibitisha kitabu chako jiwe jeusi.
Na kutekeleza ahadi yako.
Na kutekeleza ahadi yako jiwe jeusi.
Na kufuata mwendo.
Na kufuata mwendo wa mtume wako jiwe jeusi.
Haya.
Mwalimu, asante sana. Hiyo imeeleweka. Hiyo ndio ibada inayofanywa kule Maka. Vitabu vimefanya maana gani? Vimesema. Alafu kingine, wacha tuangalie. Kuna ibada nyingine kafiri tena zaidi ndani ya hii. Kitabu ni Mkweli Mwaminifu mwalimu.
Iko hapa.
Mkweli Mwaminifu ndio hiyo.
Iko.
Haya.
Kurasa wangapi?
Ukurasa tena twende kwa hadithi kwanza namba 433, 36.
Hapa hapa eh? 436.
Hadithi.
Hadithi sio eh? Iko hapa tutaipata tu 436.
Haya, inasemaje?
Anapokuwa mtu hali ya kufa ndio hiyo eh? Toeni sadaka kwa maiti.
Toeni sadaka kwa nini?
Kwa maiti wenu.
Mwalimu, twende kwa hadithi hiyo hiyo hiyo.
Yeah.
Hatusongi. Tunaangalia kwa hiyo hadithi 423. Angalia hiyo sasa, kuna vitu hapo.
423. Iko hapa inasema.
Inasemaje?
Anayeosha maiti. Aanze kwa hiyo.
Hiyo.
Hatari sana.
Hiyo ni ibada nyingine mbovu sana.
423 sio eh? Anaposema
Hii ni ibada hii ya kikafiri kabisa. Haya, sikiliza Qur'ani yenyewe inasema namna gani? 12 aya yake ni ya 106.
12:106.
Inasemaje?
Mimi leo msomaji ni 12:106. Toba inasema 12:106 sio?
Kabisa.
Niko hapo mwalimu wangu.
Soma.
Wala sina kigugumizi. Inasema Na wengi.
ndio. Na wengi.
Wengi.
Wengi Katika hao Hawamwamini Mwenyezi Mungu.
katika hao. hawamwamini Mwenyezi Mungu. Isipokuwa na huku wanatia ushirikina.
Isipokuwa na huku wanatia ushirikina. Soma maelezo yake.
Na haya hata pia petu tunayo.
Ana haya hata petu tunayo.
Japo tunafuata Uislamu.
Japo mnafuata Uislamu.
Lakini
sio sisi Wakristo tunafuata Uislamu ninyi, lakini Nyinyi mnatia ushirikina katika ibada yenu.
tunatia ushirikina. Tunakwenda makaburini.
Mnakwenda makaburini katika ibada yenu.
Tukiambia Bwana,
na mnasema kule makaburini maiti, Bwana, Nimezongwa.
nimezongwa. Na ukinifungua.
Na ukinifungua Nitaleta hapa pesa.
nitaleta hapa pesa.
Ati mnapelekea maiti pesa. Nani aliwafundisha? Mwalimu.
Naam.
6 aya yake. Maliza hiyo kwanza.
Imeisha.
Wanabobotika bure, wanapotea, hawasikii.
Ni kweli.
Malizia.
Tuendelee.
Basi twende 6 mwalimu.
6 ngapi?
41.
Oh, inasema. Haya yanaonyesha kuwa
Haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama zile katika itikadi yao twende kuliko hao Waislamu wa zama hizi Hao Waislamu wa zama hizi wanaomba nini?
makafiri wa zama hizo, walikuwa afadhali juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa Waislamu wa zama hizi, wanaoomba mizimu, Mizimu, makaburi, na majini.
Ya pili, ya tatu Ukitaka kuingia huko ndio kupotea kabisa, kukubwa kabisa. Hii ndio inaitwa kupotea. Hiyo ibada imepotea tena kabisa. Usiwahi kuingia huko. Ndio imeisha ama ndio? Oh.
Wanakuambia uje unywe maji ati.
Asante.
Aya, upande wa ndugu zetu Waislamu, ingia kichimbani.
Haya, wenyekiti wakiwa tayari wataniambia niweze kuanza. Haya, iache hapo hiyo jiwe. Usitoe, acha, sha. Acha nirudishie hiyo jiwe hapa moja. Wewe unatoa jiwe wakati jiwe muhimu.
Muhimu sana.
Hii jiwe haiachwi.
Kumbe mjinga anafundisha wasiojua.
Unaacha jiwe, utaachaje jiwe?
Muhimu sana hiyo jiwe.
Hajarul Aswad utaachaje?
Unaachaje bwana?
Imetoka mbali.
Wamembebesha msalaba leo.
Sio ya jana wala ya juzi. Muda wangu umeanza. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Mwanzo namshukuru mwalimu aliyotoka hapa, ameelezea vizuri kwamba siku ya kwanza alikuja yeye na mwenzake, Hoja zilizomzidia akaita Mwalimu Paul, hoja zilipomzidia akaita Moredhi, zilipozidi akaita Kasina, akaona unga imeingia maji akaita tena huyu anayekunywa maji, simtaji kwa jina.
Amuunge mkono, mkono haitoshi yake. Asante.
Umeona eh? Akauliza kwa nini tunamdharau huyu? Sisi hatumdharau huyu, tunakuonea huruma.
Tunakuonea huruma maskini.
Sisi watoto tunakusumbua tukimwamsha.
Kwisha, si kanisa itafungwa.
Sasa badala ya kusema asante, wewe unaanza kulalamika. Ama nimpe mic.
Basi.
Tabu, shida tu. Wewe usikuwe na shida. Angalia, angaika, unaambiwa tulia. Huyu mwenyewe anajua, anasema huyu asiamshwe. Unaambiwa tulia na Kasina. Ndio maana tunakuacha. Kasina anajua, ndio maana hii mada hajakimbilia.
Ndio maana anatoka nje ya mada, sijui hata alikuwa anaongelea nini. Mada ilikuwa gani?
Kwanza umeambiwa ufundishe ibada ya Waislamu na Wakristo ipi sahihi. Yeye alichofanya ni namna ya kuosha maiti. Maiti anageuzwa, anaoshwa, anageuzwa, anaoshwa.
Ana sarakasi kweli.
Hebu nikuulize, kuoshwa kwa maiti ni ibada?
Itoke wapi?
Kama kuoshwa kwa maiti ni ibada, Matendo 5:5. Hata nyinyi mna ibada ya kuosha maiti?
Hakuona hii shida hiyo.
5:5. Mimi sisomi kitabu ya pembeni, nasoma Biblia. 5:5, twende. Alafu Yesu amesoma vipi uhiji?
5:5.
Mimi namsomea jiwe jeusi katika Biblia yenyewe na kuonyesha faida ya jiwe, imetoka wapi, nani alianzisha, kwa nini iko duniani.
Shida wasomi.
Wewe ulikuwa una habari ya jiwe, unakimbilia jiwe, unaweza jiwe? Angaika na changarawe. Twende vitu.
6:5 inasema hivi.
6:5 inasemaje?
Inasema basi Yesu.
Ndiyo. Basi Yesu.
Samahani, Matendo ya Mitume nilikuwa Yohana.
5:5 baba.
5:5 inasema hivi, nimeshafika.
Naam.
Anania aliposikia maneno hayo akaanguka akafa.
Safi. Ehe.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya.
Naam. Anania alipokufa watu wakawa na hofu. Endelea.
Vijana wakachukua wakamtia katika sanda,
Vijana wakamchukua wakawa wanamtia katika sanda.
wakamchukua nje wakamzika.
Sasa hivi sasa kumchukua mtu, kumuosha, kumzika ni ibada. Sasa hata sisi tusema na nyinyi mnaabudu maiti, ni upotevu wa akili na maarifa na usomi.
Ni Ellen, tatizo Ellen G. White.
Tatizo ni Ellen G.
G. White hiyo ni elimu ya kaburi, ya makaburini.
White. Akasema Wanaislamu tunaabudu makaburi. Nani alianzisha ibada ya makaburi? Ukurasa 209. Nikuonyeshe kwanza alianzisha ibada ya makaburi nani? Waislamu hatuna hizo. Alafu nifungulie Qur'ani 6:41, nataka kuingia kwenye jiwe.
200 ngapi?
209.
209.
Naam.
Tisa muhimu inasema hivi, dada Ellen G.
Naam.
White katika kitabu chake
Dada Ellen G. White anza 208. Ehe.
208 inasema mama Ellen G.
Naam.
White alipokea ndoto, akawasiliana na mume wake aliyekuwa katika wafu makaburini.
Safi. Alipokea ndoto, akawasiliana na mume wake aliyekuwa wapi?
Wafu kaburini.
Akapata wahi kutoka kwa makaburi.
Kutoka huko alipata ndoto zote na maono zaidi ya 200.
Na huyo dada ndiye alianzisha
Ambazo ndio mwongozo wa kanisa ya Seventh Day Adventist Church.
ndiyo Takbir. Kumbe imani yao na ibada yao imeanzia wapi?
Ya kaburi. Kuko kaburini.
Imeanzia makaburini. Akakuja kudanganya kwenye Qur'ani 6:41. Nataka safisha Qur'ani kwanza, ametoa andiko mbili tu.
Alitaka mwenyewe. Tunaambiwa amembebesha msalaba asikii.
Alafu tatizo yake, mapito yake yote ashamaliza dakika 20.
Ashamaliza. Alisema hata walimu wengine wasikose kitu kuongea. Inasema haya yanaonyesha kuwa
Mgalatia Kasina anafurahi. 6:41 maelezo.
inasema haya yanaonyesha kuwa
Ndiyo. Haya yanaonyesha ya kusikilizeni Kiswahili Waislamu na Wakristo. Haya yanaonyesha ya kwamba
makakafiri wa zama hizo walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko hao Waislamu wa zama hizi
kuliko, endelea.
wanaoomba mizimu.
Hebu tulia kwanza. Hiyo wanaoomba iko na o moja ama o mbili?
Ni mbili.
Sasa mbona ulikuja ukasema wanaomba wakati imesema wanaoomba? Tofauti ya wanaomba na wanaoomba unajua ni nini?
Kiswahili lakini muelewe.
Tatizo Kiswahili. Sasa tukufundisha Kiswahili utalipia Kiswahili.
Waitohoi.
Biblia ndio ilikuwa bure.
Huyo atatupia kazi mingi, afadhali wasimamishe walimu wa Nairobi.
Sasa wacha nimsaidie, imani ya Waislamu iko hivi 8:2. Hebu nimuongeleshe polepole kwa sababu ukiongelesha na sauti pengine ako na shida hearing, ako hearing impaired.
Lugha ni shida hapo.
Angalia imani ya Kiislamu, tuingie kwenye jiwe. Natamani sana jiwe alafu na kwenye kuimba imba.
Ngoja kwanza imani ya Kiislamu. Hakika
Alafu hakuna ibada ya Kikristo aliyotoa zaidi ya kuimba na kutoa zaka na kutoa sadaka. Nani amesikia ingine?
Toke wapi?
Ibada yao ni hiyo tatu: kuimba, kutoa zaka na sadaka.
Hata kanisa hajataja.
Basi hawana ibada nyingine.
Kanisa hawajataja.
Ndio maana wale watu wale duka wakaona Wakristo wakawafukuza huko, wakaambia tokeni mbele ya duka zetu. Tuone vitu hata hapa mtafukuzwa eh?
Walijua mwisho hapa lazima kuna kutoa. Inasema hakika.
Ndio. Wameanza Daru na tuangalie huko nyuma. Hakika ndio wanaoamini kweli kweli.
Hakika wanaoamini kweli kweli ni wale ambao wanapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu,
Waislamu kwanza wanapotajwa Allah nyoyo zao zinajaa hofu.
na wanaposomewa aya zake
Wameanza Saika washindwe katika jina langu.
washinde kabisa. Inasema na wanaposomewa aya zake
Ndio. Na wanaposomewa aya za Mwenyezi Mungu
huwazidishia imani,
Waislamu wanapata imani ya Mwenyezi Mungu. Endelea.
na wanamtegemea Mola wao tu basi.
Na sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu peke yake. Endelea.
Hawa inasema hawana kuamini mizimu
Waislamu hawaamini mizimu wala pango wala shetani wala makaburi.
wala pango wala shetani wala makaburi
Na kiongozi wao Ellen G. White anaamini nini? Kwa hivyo huyo ni mwabudu makaburi.
makaburi makaburi.
Huyo mwacheni kwenye kaburi. Waislamu hatuna hiyo, Qur'ani iko wazi.
Ndio maana nataka kufanya tuwe kama yeye.
Hiyo ndio sifa yetu. Sisi hatuwezi kukubali kwenda kwenye makaburi, Mungu alishakataa. Mwalimu wangu akaingia kwenye Hajar, akaharibu kila kitu, akajua leo ataumia.
Nipo Yeah. Kwa sababu Wakristo hawajui Maka iko upande gani.
Nataka kwanza nimfundishe mambo ya Hajarul Aswad.
Akasema iko chini, Hajarul Aswad inakaa chini, ati iko chini.
Hajarul Aswad haikai chini.
Kweli.
Maskini wa Mungu hajui. Sasa nakufundisha Hajar maana yake ni kwanza tuanze kitabu cha Mwanzo 28:22. Twende vitu.
28:22 kitabu ni cha Mwanzo.
Onyango andika hiyo.
Inasema na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo
28:22 Mwanzo ehe. Na jiwe hili lililolisimamisha ni kama nguzo.
litakuwa nyumba ya Mungu.
Takbir!
Allahu Akbar.
Kumbe jiwe hiyo lazima iwe katika nyumba ya nani?
Ya Mungu.
Ni Biblia ama ni Qur'ani?
Ni Biblia, kitabu cha Mwanzo.
Wakristo kwa sababu katika nyumba yao hakuna jiwe, kwa sababu hiyo sio nyumba ya nani?
Si ya Mungu kabisa.
Kumbe nyumba ya Mungu imelazimishwa iwe na jiwe.
Na jiwe.
Tunamuuliza Yesu, je, ni kweli? Yesu anasema ni kweli, lazima mambo ya jiwe yawepo. 2:12-10 kitabu cha Marko. Twende vitu.
12:10.
Yesu anakubali jiwe, Biblia inakubali jiwe, Waislamu wanakubali jiwe, Ellen G. White anakubali makaburi. Sasa shida iko wapi? Sisi hatuna shida na makaburi yenu, mbona mnatusumbua?
Ni Emory tu ndo hata andiko hili hamjalisoma?
Twende vitu. Hata andiko hili safi.
Jiwe walilolikataa waashi,
Yesu anaambia, kwani nyinyi hamjasoma, hamna akili? Jiwe walilokataa waashi.
hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Takbir! Hii ni jiwe ambayo ni halali wala haina shida, na Muislamu anapofika hija anagusa ile jiwe anasema Allahu akbar, Allahu akbar, maneno matukufu. Kwa nini Muislamu anatamka maneno haya? Kwani jiwe inasikia? Kwa nini atamke? Tunauliza Biblia, Yoshua 24:26. Nakufundisha leo, umeingia kwenye jiwe utaumia. Twende vitu, twende, atafuta mambo mengine.
Mfundishe taratibu.
Na 24:26.
24:26. Hakuna ibada ya Wakristo eh?
Twende, hakuna ibada ya Kristo aliyofundisha zaidi ya sadaka, zaka na wimbo, na wimbo naenda kwake. Twende vitu.
Mungu anaabudiwa na ngoma.
Mungu, wewe unafikiri Mungu chifu?
Yoshua akayaandika maneno haya katika kitabu cha Torati ya Mungu.
Yoshua Kasina na Google, ngoja. Rudia.
Yoshua akaandika maneno haya
Yoshua akaandika maneno haya
katika kitabu cha Torati ya Mungu.
Kumbe katika kitabu cha Torati cha Mungu kimeandikwaje maneno haya aliyoandika Yoshua?
Kisha
Kisha Yoshua baada ya kuandika katika kitabu cha Mungu,
akatwaa jiwe kubwa
Yoshua akachukua jiwe kubwa
akalisimamisha huko
akasimamisha jiwe
chini ya ule mwaloni uliokuwa karibu na patakatifu pa Bwana.
safi, Ndiyo.
Yoshua akawaambia watu wote.
Watu wote Yoshua akawaambia. Unasoma kitabu gani baba?
Nasoma Biblia jamani.
Endelea.
Tazama,
Yoshua anawaambia tazama. Unashangaa Waislamu wakisema Allahu Akbar pale. Yoshua anawaambia tazama, sio kwamba jiwe ni Mungu, anawaambia tazama. Ehe, jiwe hili
jiwe hili litakuwa shahidi juu yetu,
itakuwa shahidi siku ya kiyama juu yetu, kwa maana
kwa maana limesikia maneno yote.
Kumbe jiwe limesikia tukisema Allahu Biblia ndio inasema ama sio Biblia?
Akbar. Ni Biblia.
Khanasi kama kuna jiwe unaipinga.
Ningekuwa msabato mimi ningeacha mambo ya makaburi, ningeacha.
Unahama kabisa. Akakimbilia hija. Hija utawezana nayo jamani?
Anasema mambo ya majabali.
2:2 Isaya.
Oh, majabali.
Alafu ukifungua Biblia peji yote mambo ya hija iko pale.
Waislamu wanaifanyia jabali. Ndio maana hawapendi kusafiri hao.
Na kushangaa, alafu nakufundisha 2:2 Isaya tena mbili mwanzo tu hapo juu imeandikwa.
Qul siru fil ardi, hawapendi kusafiri hao.
Qul siru Hawataki kusoma.
Mtu unazaliwa Lodwar unakufa Lodwar.
Hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun?
Utajuaje mambo
Je, watakuwa sawa wanaojua na wasiojua? Tena vitu
Na itakuwa katika siku
wanazima tatizo tu.
Wanatuzimia ikifika mahali ya ukweli hapo.
Tena vitu.
Na itakuwa katika siku
Bwana, hakuna mtu ana nani ariti.
Mbona inazimika zimika?
Jaribu kuincite ya kwamba kuna mtu anazima.
Alafu unaandika maandiko na ukuji hapa unaandikia nini?
Ndio.
Lazima wajipange, wanaenda kufanya mraja. Na itakuwa
Amejaza karatasi hata hawezi kusimama hapa. Tena vitu na itakuwa
katika siku
2
Mbona basi hii mashini na tatizo jamani? Hebu simamishe basi turekebishe.
1 2 1 2 1 2 1 2.
Basi fundi wa mitambo kuja utuangalilie nini inatendeka.
Hebu tuangalilie bwana.
Tuangalilie mara moja kwa sababu hii time yetu imekuwa sana.
Kuja utuangalilie.
Imefanyika sana. Na bado hata hebu time sawa.
Halo, halo. Test hapo, test yako.
Endelea baba.
Inasema na itakuwa katika siku za mwisho
Naam. Itakuwa katika siku za mwisho. Sikiliza Onyango yako hiyo, ehe.
mlima wa nyumba ya Bwana
Mlima wa nyumba ya Bwana. Akasema sisi tunaabudu abudu mlimani, kumbe mlima kuna nyumba ya nani?
ya Bwana
Kumbe pale Biblia imeshakubali pale mlimani kuna nyumba ya Bwana. Mwenyezi Mungu alimtuma Ibrahim na Ismaili wakainua ile milima wakajenga pale Al-Kaaba. Ndio maana itawekwa imara juu ya milima yote.
itawekwa imara juu ya milima yote.
Endelea.
Inasema
Haya. Ehe.
sawa, inasema itawekwa imara juu ya milima, nao watainua.
Ndiyo. Safi.
Inasema nao utainuliwa juu ya vilima na mataifa yote,
Nao safi. Sikiliza, Biblia inasema na mataifa yote, Kenya, Uganda, Tanzania, kila nchi. Ehe.
na mataifa yote watauendea makundi makundi.
Safi. Ndio maana kila mwaka tunaenda hija, kila nchi duniani. Yaani huyu anakuna kuna kipara.
Walillahi ala nasi hijjul bait.
Kila mwaka unaenda pale hija kwa ajili Biblia imesema na Qur'ani imesema, huwezi kupinga hiyo. Akasema wao wanaimba imba 5:23 Amosi. Unaimba kitu gani? Mungu anataka uimbe. Hizi vitu vya haramu haramu acheni. Twende vitu.
Mnangojea aje kwa mtume alikuwa na mshairi wake. Najua ataenda huko, si unajua tena?
Hiyo si ni kazi ya Onyango.
Lazima afike huko.
Wacha afike nirudi dakika 10.
Atuambie mshairi kama alikuwa anaimbia Mungu.
Ehe.
Inasema tano ngapi?
5:23.
5:23 inasema kitabu ni cha Amosi.
1 2 1 2.
Hii vyombo leo haina roho, hizi vyombo. Hizi vyombo leo. Da. 5:23 inasema inasema niondoleeni,
3. Mungu anasema niondoleeni.
niondoleeni kelele za nyimbo zenu.
Safi. Anasema nani?
Mungu, kwa maana
Mungu anasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana ndiyo
sitaki, sitaki
ndiyo. 1 2.
Haya, sawa, sitaki.
Kumbe Mungu hataki kusikia nini? Haya.
Hiyo ni dakika 5 tu zinaenda hivi. Leo kwa maana sitaki
Kwa maana sitaki. Simtengeneze mara moja tu, mbona dakika 2 mtengeneze, tusubiri tuendelee.
simtengeneze mara moja tu.
Tatizo iko wapi? Tatizo iko wapi?
Kama kuna tatizo tunyamaze, itengenezwe.
Haya, endelea hiyo andiko tumalize, alafu wakati wanasema ehe, maana
Maana sitaki kusikia sauti ya vinanda vyenu,
kumbe Mungu hataki kusikia
nyimbo kabisa.
na wao wanamuimbia Hiyo ni nini kama sio haramu?
Mungu sana.
Biblia inasemaje? Je, hizo ibada ni haramu ama ni halali?
Petero wa kwanza, mwalimu wangu.
Petero wa kwanza.
Petero wa kwanza, fanya haraka.
Nishafika ngapi ngapi?
4:3.
4:3, kitabu ni cha Petro wa kwanza.
Haramu hiyo wimbo, twende vitu.
Inasema waraka wa kwanza wa Petro 4 mstari wake ni wa 3, inasema hivi: maana wakati wa maisha yetu
Ndiyo. Safi. Maana wakati wa maisha yetu Ehe.
ulipita watosha.
Naam.
Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha.
Safi.
Kwa kutenda mapenzi ya mataifa.
Asante.
Na kwenda katika ufisadi.
Na kwenda katika ufisadi kama hizo, endelea.
Na tamaa.
Na tamaa.
Na ulevi.
Na ulevi.
Na karamu ya ulafi.
Na karamu ya ulafi.
Na vileo.
Na vileo.
Na ibada ya sanamu.
Na ibada ya sanamu kama ile mjiwaiti kule makaburini, endelea.
Na ibada ya sanamu isiyo halali.
isiyo Kumbe hizo ibada zao zote Wakristo ni haramu.
Haramu.
4:3 Yakobo.
4:3 kitabu ni cha Yakobo inasema,
tafuteni ibada iliyo halali. Safi baba, twende vitu.
Nimefika hata mwamba, wala hapati kwa sababu ya inasema muomba.
hata mwamba, Rudia vizuri.
Hata muomba.
Biblia inasema nyinyi Wakristo mnaomba, ndiyo, wala hakuna dua yenu inayojibiwa,
hata muomba, wala hampati, kwa sababu
muomba Mnaomba vibaya nyinyi.
vibaya.
Takbir.
Mungu na kuamuru.
Mwalimu wangu, Kama wanaomba vibaya wanatakiwa waombe aje?
nipo.
8:4 Nehemia. Twende vitu. Na kufundisha namna ya kuomba. Kumbe mnaomba vibaya. Sasa sikiliza unavyotakiwa kuomba. Twende vitu.
8:4 kitabu ni cha Nehemia.
Ndiyo.
Mbona nishafika tayari?
Ndiyo.
8 mstari wa 4, naye Ezra kuhani.
Naye Ezra.
Naye Ezra kuhani.
Watoto wanne njooni haraka haraka. Kuja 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 vijana. Kuja, Stau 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 stau, tunaswali stau.
lazima tuwafunze kwa mifano. Stau wa'tadilu.
Unaona watoto wakiambiwa tu stau wanaelewa ni Sio mpaka uambiwe sijui Kanyari 3:10.
Anaelewa stau ni nini.
Hakuna hiyo. Twende vitu.
Chunga mawe. Nasema naye Ezra.
Na Ezra kuhani
kuhani akasimama.
Akafanyaje?
Akasimama.
Hawako tayari hawa.
Hiyo ndio mpango.
Jana usiku kuna kitu walifanya. Nashuku jambo.
Nashuku Helen amewatokea hao.
Kwa sababu kuna mtu anasema waliona sisi hatuwezi kubishana na nyinyi wakaleta Onyango, kumbe hata Onyango mnamtengeneza. Kuna mwalimu alinipigia simu akaniambia hivyo jana.
Na wakuona ni kubaya.
Anasema waliona sisi hatuwezi wakaleta Onyango na Onyango mnamtengeneza.
Sawa, umeona haiwezekani.
Sasa wanaanza kuharibu ni system. Tena vitu
Itabidi waitishe usaidizi Tanzania.
Ndio.
Naye Ezra.
Naye Ezra
kuhani akasimama juu ya mimbari ya mti.
Akasimama juu ya mimbar. Na mimbar inapatikana wapi?
Ndani ya msikiti peke yake.
Jana wakasema mihrabu ni sehemu ya vita. Nitakufundisha ni vita gani hiyo. Ulikuwa unazungumza wakati tumeenda kwa nini? Kama ni kweli.
Ongea
sema tukiwa hapa. Nilisikia nikiwa napita huko, oh, mihrabu sehemu ya vita na mapambano.
Tukishaondoka Waliokuwa wamelifanya kwa kusudi hilo.
hapa kudanganya watu. Safi.
Na karibu naye.
Na karibu naye Ezra.
Wakasimama.
Naam.
Matithia.
Ndiyo.
Na Shema.
Safi.
Na Ayana.
Ndiyo.
Na Uria.
Ndiyo.
Na Hilkia.
Ndiyo.
Na Masia.
Twende vitu.
Mkono wake wa kuume.
Enda pita mkono wa kushoto, endelea.
Na mkono wake wa kushoto inasema.
Safi.
Na kulikuwa na Milkia na Hashumu na Zekaria.
Ndiyo.
Ezra akakifunua kitabu machoni pa watu wote.
Ezra Ezra akakifungua kitabu machoni pa watu wote, yani akakimu swala. Endelea.
Maana alikuwa juu ya watu wote.
Na maana alikuwa juu ya watu wote. Endelea.
Na hapo alipofungua watu wote walisimama.
Na aliposema qad qamati sala, qad qamati sala, watu wote wakafanyeje?
Wakasimama.
Hii mafundisho kabisa ya msikiti. Hii mafundisho kabisa ya msikiti. Endelea.
Na ndio ibada ya manabii wa kale. Wakasimama Ezra.
Ezra
akamhimidi Bwana.
Ezra akamuhimidi Bwana. Kumuhimidi Bwana ni kusoma alhamdulillah.
Mungu.
Tulia.
Mungu mkuu.
Ni kusoma alhamdulillahi rabbil alamin. Hii kumuhimidi Bwana usifunge hapo. 7:35 Marko, usifunge hapo. Soma 7:35. Je, Yesu ilikuwa ni kweli kumuhimidi Bwana? Yesu anasema ni kweli, lazima usome Fatiha. Twende vitu.
Mara masikio yake yakafunguka.
Safi.
Kifungo cha ulimi wake kikalegea.
Ndiyo. Ndiyo.
Akasema vizuri.
Yesu akasema vizuri.
Akamuonya, akawaonya wasimwambie mtu.
Ndiyo.
Lakini kadri ilivyozidi kuwa giza, ndivyo alivyozidi kutangaza habari.
Safi.
Wakashangaa mno.
Ndiyo.
Na mno kupita kiasi.
Safi.
34 haraka haraka baba. Tunapoteza muda.
Inasema tazama juu.
Naam, Yesu akatazama juu kwa Mwenyezi Mungu.
Akatazama juu mbinguni.
Ndiyo.
Akasema akaugua. Akawaambia Fatiha.
Yesu akasema Al-Fatiha, akaanza kusoma suratul Fatiha. Endelea na Ezra baada ya kusoma suratul Fatiha.
Inasema Inasema watu wote.
Ndiyo. Watu wote baada ya kusoma suratul Fatiha wala dhalin, watu wote wakasemaje?
Amin.
Wakaitikia amin.
Wakaitikia amin.
Wakaitikia amin. Allahu akbar, tuiname.
Pamoja na kuinua mikono yao.
Sami Allahu liman hamida, pamoja na kuinua mikono yao.
Kisha wakainama vichwa vyao.
Kisha Allahu akbar, wakainama vichwa vyao.
Wakamsujudu Bwana.
Takbir. Hii ndio ibada. Nyinyi mnafundisha kitu gani? Wimbo? Nyinyi mnafundisha wimbo? Hiyo ni Biblia ama Qur'ani?
Biblia wanafundisha mateke ya Yesu.
Wanafundisha mateke ya Yesu. Hizo vitu havitakikani. Fundisheni ibada au mchome Biblia kama mtaki kufuata. Biblia imeshaweka wazi 34:8 Kutoka. Twende vitu.
Anasema unapigwa radi. 34.
Kuna vitu sitaki kusema na ngojea mnyango unajua.
34:8 inasema Musa akafanya karaka.
Naam. Aya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya basi, dakika 10 10.